Mambo vipi mwanamichezo, karibu tuzungumze michezo, na hii ni Choice Sport TV. Hapa tunazungumza michezo mwanzo mwisho. Tunakwenda moja kwa moja kwenye fainali iliyowakutanisha Simba Sports Club na Mlandege Football Club, hatua ya fainali ya Mapinduzi Cup 2024. Simba akipoteza kwa bao 1-0 mbele ya Mlandege ambao wamechukua ubingwa wa Mapinduzi back to back. Afisa habari wa Simba baada ya fainali hiyo Simba kupoteza kwa bao moja, aliingia mitini na hata hakutaka kuzungumza na media yoyote ile ili kuweza kuwaambia ni nini kimewasibu Simba Sports Club, kama ambavyo amekuwa akifanya mara baada ya mechi kutamatika, huwa anakuwa na maneno mengi sana, na kama Simba angeshinda basi nchi isingekalika. Hakika watani zake wangejua ni kwa nini walimuita semaji la kafu. Licha ya hivyo, amesema asanteni kamati ya Mapinduzi kwa kutambua na kuthamini mchango wangu kwenye kuyaongezea hamasa mashindano ya Mapinduzi Cup. Asante kwa uongozi wa City College of Health Science kwa kuthamini kazi kubwa niliyofanya ya kuyaongezea thamani mashindano ya Mapinduzi Cup. Ninawashukuru timu yangu ya habari ya Simba kwani wao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye utekelezaji wa majukumu yangu. Asanteni mashabiki wa Simba kwa sapoti yenu. Bila nyie yenu nisingepata ujasiri wa kutenda mazuri na makubwa ninayofanya. Kwa ufupi ni kwamba ninastahili tuzo hii. Ni mashine ya kuzungumza, ni mashine ya kuongea. Ahmed Ally yeye akiwa anajiita yeye ni mashine ya kuzungumza. Baada ya mchezo kumalizika, mashine iliishiwa mafuta ama mashine iliishiwa umeme, ikapotea bila kuzungumza chochote kinachohusu mchezo wa Simba dhidi ya Mlandege ambapo walipoteza kwa bao 1-0. Hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, mashabiki wengi walitamani kuona anazungumza nini Ahmed Ally ambao waliwadharau Mlandege Football Club before mchezo, lakini baada ya mchezo ameingia mitini na kukaa kimya kabisa, hataki kuzungumza kuhusu mchezo. Zaidi sana aliwapa pole mashabiki wa Simba kwa kupoteza fainali nyingine kwa mara nyingine tena, na ikiwa ni fainali ya kwanza kwa Abdelhak Benchikha kupoteza akiwa na mashine ya kuzungumza iliishiwa chaji na sasa ipo na imechaji, iko full kurejea tena.